Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumapili, tarehe ni 17 mwezi ni wa 8 mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Maelfu ya Wakenya wameweza kuwekwa tayari kumwalika Rigathi Gachagua nyumbani. Hizo ni habari ambazo lazima niwaambie kwamba maelfu ya Wakenya yamewekwa tayari ama wamewekwa tayari kuweza kumkaribisha Rigathi Gachagua pindi tu atakaporudi nyumbani kutoka Marekani kwenye ziara yake ambayo alisema ni ya miezi miwili. Hata kabla ya ndege yake kutoka anga ya Marekani, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepanga kwa ustadi tamasha la kurudi nyumbani. Umati wa wafuasi katika uwanja wa ndege, magari ya televisheni na bendera nyingi za chama. Yaani tunaelezwa hata kabla ndege ya Gachagua kutua kutoka kule juu, ama hata kabla ndege ya Rigathi Gachagua kupaa kutoka Marekani kuja hapa nchini, ameweza kupanga kwa ustadi tamasha la kumkaribisha nyumbani, mahala ambapo tunaelezwa kwamba Gachagua kwa ustadi ameweza kupanga magari ya televisheni, wafuasi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na pamoja na bendera nyingi za chama cha DCP. Kumbuka kwamba endapo Gachagua atalakiwa na maelfu ya wananchi, atakuwa ametetemesha serikali, na endapo Gachagua watu wawili watatu ndio watamkaribisha, bila shaka serikali itaweza kumchongoa, itamlima mwaka mzima. Ndio maana anapanga kwa ustadi kuweza kukaribishwa kwa mbwembwe na nderemo. Ni mpango ambao tunaelezwa kwamba Gachagua aliweza kuiga moja kwa moja kutoka kwa historia ya siasa za Kenya. Tunaelezwa kwamba Gachagua ni mpango wa kukaribishwa ambao ameweza kuiga kutoka kwa historia za siasa za Kenya, siasa za kutoweka kutoka hapa nchini na kurudi kwa heshima, ambapo kiongozi hujificha kwa muda kisha kurudi kwa mbwembwe. Tunaelezwa kwamba Gachagua ameweza kuiga, unajua. Oh yes, ameweza kuiga mahala ambapo kiongozi katika taifa letu la Kenya anatoweka kwa muda kisha akirudi anarudi kwa mbwembwe na kishindo. Mfano, wacha tu niweze kukueleza hivi. Tangia zamani wanasiasa wa Kenya wamekuwa wakitumia mbinu hii, ziara ndefu nje ya nchi, alafu kurudi kisha kurekebisha hali ya siasa. Gachagua, unajua, tangia alipoweza kutoka hapa nchini kuelekea Marekani mwezi wa 7 ama mwezi wa 6 kielekea kuisha, viongozi wa upinzani hawajaweza kufanya kampeni sana za kupinga serikali. Hii ni ishara kwamba Gachagua venye amekuwa Marekani ameweza kucreate room ya wananchi kujua kwamba kipindi ambapo yupo ndio unakuta kwamba siasa kali za kupinga serikali zinaundwa, lakini asipokuwepo akina Kalonzo Musyoka huwa wanatulia. Unanielewa? Sasa kipindi ambapo atarudi ataonekana kwamba ni mkombozi, ataonekana kwamba yeye ndiye mwenye anaelewa matatizo ya Wakenya. Kwa nini? Serikali ikiwafinya wananchi, unapata kwamba Gachagua lazima aweze kupasha sauti.
Mfano, Kenneth Matiba, Mwai Kibaki, rais wa awamu ya tatu, Raila Odinga na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Moi, wote wametumia mbinu hii ya kutoweka kwa muda, mwezi mmoja, miezi miwili, kisha wanarudi kwa mbwembwe. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Huyu ni Kenneth Matiba. Mnakumbuka was it 1992 or 1997? Kipindi ambapo Kenneth Matiba alitoweka akaenda nje za nje, lakini aliporudi serikali ya Moi ikaweza kuinfiltrate makaribisho yake. Serikali ya Moi ikatumia pesa wakamkaribisha nyumbani, ambapo Kenneth Matiba alijiona kwamba yeye ni mkubwa kumshinda Mwai Kibaki, na ule mrengo wa upinzani ukagawanyika. Kitu ambacho kiliweza kufanya Bwana Moi akashinda kwa urahisi, kwa sababu hebu niambie, Mwai Kibaki akapata kura kidogo, Matiba akapata kura kidogo, watu wengine kura kidogo. Zile kura endapo zingeletwa pamoja, Bwana Moi angeshindwa haraka sana. So Bwana Gachagua alikatiza ziara yake ya Marekani ya miezi miwili baada ya wiki 4 tu. Alimaliza mwezi mmoja peke yake Marekani na akatoa sababu kwamba ni lazima aweze kurudi nyumbani kuongoza chama chake kipya cha Democracy for Citizens Party katika kwa uchaguzi mdogo wa Novemba. Gachagua unajua alikuwa amesema kwamba atakaa Marekani mpaka miezi miwili iweze kukamilika. Wakenya wanajua hilo. Alikuwa amesema kwamba miezi miwili ndio itamtoa Marekani. Alisema kwamba ameweza kupiga siasa nyingi, amechoka, so ni lazima aende atulie. Lakini sasa Wakenya wakashtushwa aliposema kwamba ni lazima arudi nyumbani asaidie chama chake, kwa sababu amegundua kwamba bila ya yeye chama kile hakitaweza kupiga kampeni kwa ustadi. Bila ya yeye chama kile hakitaweza kuwapigia kampeni wagombea wake. So lazima aweze kurudi ahakikishe kwamba anawasaidia ili kupiga kampeni kwa ustadi, kitu ambacho kitafanya chama chake angalau kwenye maeneo 6 ambayo yatakuwa yanang'ang'aniwa na chama cha ODM, chama cha ODA, chama cha UDA pamoja na chama cha DCP, angalau hata yeye aweze kutoka na ushindi hata mmoja. So Bwana Odinga, mfano, wacha niweze kukupea mfano. Unajua mimi ni kama ni mwalimu wa siasa, mimi ni kama ni mwalimu wenu, mimi ni mwalimu, nyinyi ni wanafunzi. Unajua, of course naweza nikawa nazungumza na maprofesa na walimu ama nazungumza na madaktari, simaanishi nyinyi ni wanafunzi, hapana. Kwa sababu mnanisikiliza, mimi niko hapa kwa minajili ya kuweza kuwapea examples, ya kuweza kuwapea mifano, angalau uweze kurelate, uweze kuelewa kila ambacho ninakueleza. Mfano, Bwana Odinga amekuwa akitumia mbinu hii kikamilifu tangia miaka ya 90, akitoweka pale siasa zilipokuwa zimechacha na kurudi kuongoza mikutano mikubwa. Raila Odinga mpaka sasa hivi inaonekana ameweza kukula chumvi, unaonekana anaweza akastaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Ni wakati ambapo anapaswa kuweza kuachia wengine of course. Lakini tangia 1990s alipokuwa anapingana na Moi, alikuwa anatumia mbinu hii. Akishindwa ama siasa zikichacha, akiongoza mikutano mikali, huwa anatoroka ama anatoweka, anaenda anapumzika, anajiliwaza, anapata mapumziko kidogo. Akirudi unakuta kwamba wananchi wameweza kummiss. Anaandaa mikutano mikubwa ambayo tena mpaka unakuta kwamba serikali huwa inatetemeka. Mfano, Raila Odinga mnamo mwaka 2014 baada ya kuweza kushindwa na ama baada ya kuweza kushindwa vibaya kwenye uchaguzi wa mwaka 2013 na Bwana Uhuru Kenyatta, ambaye alikuwa ni msaidizi wake mwenye alikuwa ni deputy second deputy prime minister wake Raila Odinga, Raila Odinga aliweza kutoka hapa nchini akaenda kujiliwaza na akaenda kupumzika Marekani, nchi za nje. Na nielewa, na kupea tu example uweze kuelewa. Mnaelewa wakati ule 2007 up to 2013 Raila Odinga alikuwa ni prime minister. So ilikuwa ni aibu kubwa kwamba prime minister ameweza kushindwa na deputy wake. So Raila Odinga akatoka hapa nchini akaelekea Marekani, akakaa pale miezi miwili. Na nielewa? Akakaa pale miezi miwili. Aliporudi hapa nchini alikaribishwa kwa mbwembwe, alikaribishwa kwa kishindo katika hashtag ambayo iliweza kutembea online kwamba baba while you were away. Ziara hii ilikuwa nafuu kwake na nafasi ya kupanga hatua iliyoweza kufuata, hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba ana keep serikali ya Uhuru Kenyatta on toes kile kipindi. Bila ya Raila Odinga, kile kipindi cha awamu ya kwanza ya Uhuru Kenyatta na William Ruto tungekufa. Hata bila ya Raila Odinga sasa hivi kabla hajaweza kuingia kwa serikali na bila ya Rigathi Gachagua, William Ruto anaweza katuuza. So William Ruto anahitaji kiongozi wa upinzani ambaye haogopi kama vile Rigathi Gachagua. Wachana akina Kalonzo wanaogopa. Wachana akina Matiang'i ambao wanaogopa kidogo. Rigathi haogopi. Na siasa inahitaji kiongozi mwenye haogopi kama vile Raila Odinga. Na nielewa kile kipindi cha 2014 Raila alipoweza kufika hapa nchini alikohoa na kusema kwamba ninawaletea salamu kutoka kwa rais wa Marekani ambaye ni Barack Obama, na wananchi waliweza kufurahia huku umati ukimshangilia. Mfano mwingine, Kenneth Matiba alitumia mbinu ya kutoweka kwake baada ya kukamatwa bila kushtakiwa na serikali ya Moi 1990, akabadilisha mateso kwa kuwa mtaji wa kisiasa. Matiba aliwahi kamatwa na Moi 1990 na akaachiliwa 1991. Baadaye aliweza kuondoka nchini kwa miaka miwili, akarudi Mei 1992. Aliporudi alikaribishwa kwa mbwembwe na nderemo. Na nielewa? Alitumia mateso yale ambayo alikuwa anapata kwa jela kuwa kitega siasa chake. Akatumia kama mtaji wa kisiasa, akaonewa huruma, wananchi wakaamua kuingia upande wake. Bwana Mwai Kibaki baada ya kupata ajali 2002, kile kipindi cha kampeni, mnakumbuka Mwai Kibaki alipata ajali nyingine mbaya sana 2002. Alitoweka kutoka nchini Kenya akaenda kupata matibabu nchi za nje. Naelewa nchini mwetu hatunanga matibabu spesheli, na ile ajali ambayo kulingana na ajali ambayo Mwai Kibaki alikuwa amepata ni mbaya, akapeperushwa, akapotea, akaenda kupata matibabu, akaacha akina Raila Odinga wakimpigia siasa pamoja na viongozi ambao walikuwa wameunda muungano wa NARC Kenya. Sijui ni NARC Kenya Manak. Alipoweza kurudi alilakiwa kwa kishindo, alilakiwa kwa mbwembwe, kitu ambacho kiliweza kusababisha akachukua uraisi wa mwaka 2002. Kulingana na mchambuzi wa siasa ambaye anaitwa Profesa Macharia Munene, anasema kwamba mwanahistoria ambaye amesoma mbinu ya kisiasa ya wanasiasa wa Kenya wanaosafiri nchi za nje na kupanga kurudi kwa heshima, anatoa hukumu kali akisema kwamba kutoweka kunaunda hamu. Yaani ukitoweka kama wewe ni kiongozi wa upinzani, ukitoweka at least unapea watu room ya kuona ubora wako, ya kuona uzuri wako. Mfano kama vile Rigathi Gachagua ameweza kutoweka kutoka nchini Kenya kwa mwezi mmoja, ameenda Marekani, amekaa pale, amekuwa akifanya mikutano yake. William Ruto amekuwa akifanya visanga, pesa zinapotea, Pesa zinatumika vibaya kwenye mambo ya economic empowerment. Sasa hivi Wakenya wameweza kuona umuhimu wake kwamba at least atakapokuwa nchini Kenya, opposition wanaweza wakaandaa mikutano ya siasa, kwa sababu serikali inapiga siasa zao, opposition mbona wao wasipige siasa? At least sasa hivi Wakenya wameweza kugundua kwamba opposition ni Rigathi Gachagua ndiye ameweza kushikilia. Lakini bwana Gachagua mbona anarudi sasa hivi? Amesema kwamba anarudi kuja kusaidia chama chake kuweza kupiga kampeni, lakini sote tunajua kwamba Rigathi Gachagua anarudi ili kuweza kupata makaribisho makali sana. Lakini sasa endapo Gachagua atalakiwa na maelfu jinsi ambavyo chama cha DCP wameweza kupanga, huenda kulakiwa kule kwa wingi kwa Rigathi Gachagua huenda kukaweza kuleta mpasuko ndani ya mrengo wa upinzani. Kwa nini? Viongozi wengine ambao wako ndani ya upinzani kama vile Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua, George Natembeya, Eugene Wamalwa wanaweza wakajiona kwamba wao hawana umuhimu. Kwa nini? Gachagua ndiye ameweza kuchukua umati mkubwa. Kwa hivyo wanaweza wakaona kwamba kufika 2027 maybe Rigathi Gachagua anaweza akawanyima tikiti ya kuweza kupeperusha mrengo wa upinzani. So wengine sasa hivi kama vile Kalonzo Musyoka mwenye anashawishiwa na serikali anaweza akajiondoa kutoka kwa mrengo wa upinzani. Anasema kwamba kama Gachagua analakiwa hivi, ni kitu gani ambacho kinasema Gachagua anaweza kanipea tikiti? Wacha tu niweze kuingia kwa serikali mahala ambapo nimeweza kupewa kitita kikubwa cha pesa. So kule kulakiwa ambako kumeweza kuandaliwa kuweza kumlaki Rigathi Gachagua huenda kukaweza kuzua mpasuko ndani ya mrengo wa upinzani, kwa sababu viongozi wengine watajiona kwamba hawafai. Na nielewa. Sasa hivi Wakenya wameweza kuona kwamba Gachagua yeye ndiye ameweza kushikilia upinzani. Bila ya Gachagua hawawezi wakapiga kampeni. So endapo atarudi tena waendelee na mambo ya kampeni, opposition iendelee, huenda wengine wakaweza kujiondoa, kwa sababu Gachagua ataweza kuonekana kwamba yeye ndiye ameweza kushikilia na ameweza kubeba upinzani. Ataweza kuonekana kwamba analazimisha viongozi wengine kuweza kufanya nini? Kwenda kwenye mikutano ya kupinga serikali. Na niona sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na makaribisho haya ambayo Gachagua ameweza kuandaa. Na makaribisho haya Gachagua ameweza kuiga kutoka kwa mtindo ambao wanasiasa wa Kenya walikuwa wanatumia kama vile Raila, Kenneth Matiba, Daniel Moi pamoja na Mwai Kibaki. Piga subscription, tupatane kwa kanda ijayo.